Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahamiyatu tarbiyati al-islamiyya. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Faqad tadammanat ayatul karimatu al-amra biiqati an-nafsi wal ahli adhaban nar. Wala tatahaqqaqu hadhihi alwiqayatu illa bima'rifati asbabi ad-dukhul fi dhalika al'adhab lil-ijtinab anha. Wama hiya illa mukhalafatu al-awamir wa iqtirafu al-manahi. Fajtinabu tilka al-asbab la yakunu illa bimtithali al-awamir wa ijtinabi an-nawahi. Fawiqayatu an-nafs min an-nar tahyi'atuha li ta'ati Allahi bitazkiyatiha wa tanzihiha 'anir radha'il wa tarbiyatiha 'ala al-akhlaqi al-mahmuda. Qala Ibn Kathir fi tafsir qawlihi ta'ala: qad aflaha man zakkaha. Yahtamilu an yakuna al-ma'na qad aflaha man zakka nafsahu, ay bi ta'ati Allahi kama qala Qatada. Wa tahharaha min al-akhlaqi ad-dani'ati war-radha'il, wa yahsulu dhalika bi tarbiyatiha 'ala al-fada'il wa tathiriha 'anil mukhalafat. Wa yakunu dhalika bi muhasabati an-nafsi wal-'inayati biha wal-'amali 'ala irtiqaiha bi jami'i jawanibiha ar-ruhiyyati wal-jismiyyati wal-'aqliyyati ila a'la al-maratib wa arfa'i ad-darajat. Wa wiqayatu al-ahli min an-nar wa hum al-azwaj wal-awlad la takunu illa bita'dibihim bil adabi al-hasana wa tarbiyatihim ala al-akhlaq al-mardiyya. Qala Ibn Kathir an Ali karrama Allah wajhahu: qu anfusakum ahlikum nara. Yaqulu adibuhum wa 'allimuhum. Fata'limu al-atfal ash-shari'ata al-islamiyya wa ta'dibuhum bi adabi al-kitabi wa sunnati wa ta'widuhum ta'ata Allahi wa rasulihi wa makarim al-akhlaqi amrun wajib. Wa ala hadha al-ma'na hadithu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: muru sabiya bis-salati idha balagha 7 sinin, fa idha balagha 10 sinina fadribuhu 'alayha. Qala Ibn Kathir: qala al-fuqaha'u wa hakadha as-sawm liyakuna dhalika tamrinan 'ala al-ibada likay yablugha huwa mustamirun 'ala al-ibadati wat-ta'a wa mjanabati al-ma'siya wa tarki al-munkar. Umuhimu wa malezi ya Kiislamu. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka: enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu na ahali zenu na moto. Hakika imekusanya aya tukufu kuamrisha kuikinga nafsi na ahali na adhabu ya moto, na wala hakuhakikiki huku kuikinga nafsi na ahali na adhabu ya moto ila kwa kujua sababu za kuingia katika hiyo adhabu, kwa kujiepusha na hizo sababu. Na hazikuwa sababu ila ni kukhalifu amri na kutenda makatazo. Basi kujiepusha na hizo sababu hakuwi ila kwa kufata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Basi kuikinga nafsi na moto ni kuiandaa na toa ya Mwenyezi Mungu kwa kuitakasha na mambo duni na kuilea juu ya tabia zenye kusifiwa. Amesema Ibn Kathir katika tafsiri ya neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuitakasha. Kunawezekana kuwa maana qad aflaha man zakka nafsahu, hakika amefaulu mwenye kuitakasha nafsi yake, maana kwa toa Mwenyezi Mungu kama alivyosema Qatada, na akaitoharisha na tabia duni na mambo duni. Na linapatikana hilo kwa kuilea juu ya mambo bora na kuitoharisha na yenye kukhalifiana na sheria. Na linakuwa hilo ni kwa kuihesabu nafsi na kuipatiliza na kutenda juu ya kupanda kwake kwa pande zake zote za kiroho na za kimwili na za kiakili kwenye daraja za juu na daraja tukufu, na kuwakinga ahli na moto, nao ni wanawake na watoto. Hakui ila kwa kuwafundisha adabu nzuri Na kuwalea juu ya tabia zenye kuridhiwa. Amesema Ibn Kathir, imepokewa kutoka kwa Ali karramallahu wajha, qu anfusakum wa ahlikum nara. Anasema wafundisheni adabu na wafundisheni dini yao. Basi kuwafundisha watoto sheria ya Kiislamu na kuwafundisha adabu kwa adabu za Qur'ani na hadithi na kuwazoesha toa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na tabia tukufu ni jambo lenye kupasa, na iko juu ya maana haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamrisheni mtoto swala atakapofikiria miaka 7, na atakapofikiria miaka 10 mpigeni juu ya kuacha swala. Amesema Ibn Kathir, wamesema wanazuoni wa fiqhi ni kama hivi swaumu, ili liwe hilo ni kumzoesha ibada, ili abalighe na hali yeye ni mwenye kuendelea juu ya ibada na toa ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na maasia na kuacha maovu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.